Nyie wilaya kuwa ndio wasimamizi wa ardhi, ndio wapangaji wa ardhi. Huwezi kuipanga bila kusimamia, na huwezi kusema wamizi wamekushinda. Kwani serikali si iko? Mahakama si zipo? Mapolisi si wapo? Kwa nini bado watu wanaonewa ardhi yao hapa? Wananyanyaswa sana Bagamoyo. Halafu wanaoshiriki utapeli hapa Pwani ni viongozi. Viongozi wa mitaa wanafanya utapeli, viongozi hata wa Chama cha Mapinduzi nimekuta kule viongozi wa mashina wanasaini nyaraka za mauziano ardhi. Kiongozi wa shina la CCM anahusikaje katika signature ya kuhamisha miliki? Nimekuta Kibaha kule. Shamba la serikali, mjumbe wa nyumba kumi anaidhinisha hati hii, ardhi hii apewe mtu fulani. Safari hii nitawafunga wote, watu wote wanaojishirikisha na uwizi na ulanguzi wa ardhi. Sitajali ni kiongozi wa serikali, kiongozi wa chama, atakamatwa na atafunguliwa mashtaka.
Viongozi wengi wa Chama cha Mapinduzi ndio wanaongoza kwenye migogoro, na hata sasa tunaposema kuna eneo ambalo tulipewa la shule, hatua zote nimezichukua, mwenyekiti wa halmashauri, mbunge amefika, mkurugenzi anafahamu, mkuu wa wilaya anafahamu. Lakini Mheshimiwa Waziri, wale watu hawaheshimu. Hata watu wale tumefika nao pale wakasimamisha hata ujenzi usiendelee. Lakini kinachofanyika zaidi, wale watu wanakuja kuanzisha migogoro, wao wanasema kwamba wamenunua eneo lakini wamepitia kwa wanasheria na wamefungua kesi kupitia mahakamani moja kwa moja pasipo kuhusisha mtaa wala ofisi ya kata. Kwa hiyo ile migogoro inapoendelea, wao wanajenga na kuuza. Kwa hiyo baada ya muda nyumba zinakuwa zimejaa pale. Lakini tulipoenda na viongozi wa ardhi kusimamisha ujenzi, tulikuwa na polisi, lakini hawaogopi hata polisi. Baadaye wanasema polisi hawatufanyi chochote.